Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV. Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee. Nimemtembelea mtumishi wa Mungu ambaye siku ya leo nimeamua nimfate ili tuweze kupata mafundisho ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza yakatukomboa katika fikra zetu. Na kubwa ambalo limenifanya nimtafute mtumishi wa Mungu huyu ni kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye taifa letu. Tumekuwa tukisikia watu wanatekwa, lakini pia juzi kulikuwa kuna ishu ya maandamano. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Sasa nikaamua nimtafute yeye ili tuweze kupata busara zake na mafundisho yake ambayo yanaweza akatuongoza vizuri. Ikumbuke ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo pia tunaweza tukapata mambo kutoka kwenye Bible. Mtumishi, heshima yako.
Salama kabisa, habari ya uzima mtangazaji?
Ni njema, kwema?
Kwema kabisa, sijui unaendeleaje?
Mimi niko vizuri. Pengine tuanzie hapa, ungejitambulisha kwa faida ya watazamaji ambao bado hawajafanikiwa kukujua.
Mimi naitwa Mchungaji Cassian Mgaya, ni askofu wa makanisa ya Uamsho wa Huduma za Yesu Kristo Duniani au Revival of Jesus Christ Ministries on Earth, kwa kifupi ni RJCME. Kanisa letu kubwa liko Kitunda Relini, Dar es Salaam, ambapo mimi ndipo ninapohudumu. Na
Sawa. Umejitambulisha vizuri, nafikiri Watanzania watakuwa wamekupata. Pengine huduma yenu na huduma yako wewe ukiwa mtu kama mchungaji ni upo kwa muda gani kwenye huduma hii?
kanisa letu lina miaka zaidi ya 10 sasa hivi, kwa sababu tumeanza mwaka 2013 mwezi wa 8 na mpaka mwaka 2024 mwezi wa 8 tutakuwa tunatimiza miaka 11. Ndiyo.
Sawa, hongereni sana.
Asante sana.
Sawa, pengine sisi kondoo ambao tumepotea kutokana na mafundisho yako ya leo pengine tutarudi.
Naam, kabisa, bila shaka. Bila shaka, karibuni kundini. Ndiyo.
Asante sana. Ningependa tuanzie hapa. Tunaona makanisa mengi sana amekuwa mkifanya kazi kubwa sana kuhubiri Injili. Nataka kujua, je, ni kwa nini wachungaji wengi sana tunawaona kwenye kuhubiri Injili, lakini kwenye mambo ya kiserikali, kwenye kama ni sehemu ya kukemea, hatuwaoni mkikemea, lakini yani mko busy kwenye kuhubiri Injili, kwenye mambo ya kiserikali ni watumishi wa Mungu wachache sana ambao pengine huwaga tunawaona huko. Pengine hii sababu ni nini? Maandiko ya Biblia yanakataza ama ikoje?
Sijui ni tofautishe vipi, lakini ukweli ni kwamba tunapohubiri Injili ndio kukemea kwenyewe, kwa sababu Injili ni kuwataka watu waache mambo mabaya na wafanye mambo mema. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo tunapohubiri Injili, na sidhani kama itakuwa sawa kwamba lazima tuseme serikali ingefanya hivi, kwa sababu serikali ni watu, na wale watu ndio hawa sasa ambao tunawahubiria Injili. Unaona, eh? Kwa tunapohubiri Injili, tunapofocus kulisema neno la Mungu, ndivyo hivyo tunavyofikisha ujumbe wa habari njema kwa watu ili waache maovu watende mema. Neno la Mungu linasema hivi, kiongozi mzuri akitawala watu wanafurahi, lakini mbaya akitawala watu wanaugua. Kwa viongozi wa dini, tunapohubiri Injili, inapowafikia viongozi wanaokuja makanisani mwetu, wanaokuja misikitini mwetu, wanapokutana na neno la Mungu, wanapokutana na mawaidha kadha wa kadha, yanakwenda kubadilisha mioyo yao. Mioyo yao inapobadilishwa, wanakuwa watawala wazuri. Wanapotawala vizuri, tunategemea matokeo mazuri. Sio lazima nisimame mahali nipige kelele kwa nguvu kuiambia labda Serikali hiki na hiki, hapana, kwa sababu wale wale viongozi ndio wanaokuja makanisani, ndio wanaokuja misikitini bila shaka. Ndio.
Sawa sawa. Kuna jambo kubwa ambalo limekuwa likitikisa nchi kwa sasa, ni kuhusiana na watu kutekwa. Kuna ambao walitekwa hawajapatikana mpaka leo, lakini pia siku za hivi karibuni tulisikia kuna kiongozi mmoja wa upinzani ambaye alitekwa akiwa kwenye basi zeni akaja kupatikana ameuawa. Nataka kujua kama kiongozi wa kidini, mtumishi wa Mungu, mchungaji, pengine una lipi la kusema kuhusiana na hili linaloendelea kuhusiana na utekaji?
Vizuri. Nijuacho inaumiza sana mtu anapopotea kwenye familia, mtu anapotekwa, mtu anapouawa, si jambo zuri kabisa kwenye jamii yetu. Lakini pia niseme mimi kama kiongozi wa kanisa, kiongozi wa dini, ninatoa pole za dhati kabisa kwa ndugu zetu ambao wamewapoteza ndugu, labda walitekwa na kadhalika. Lakini pia ninatoa pole kabisa na kuendelea kuwaombea wale ambao wametekwa. Ikiwezekana Mungu kabisa afanye njia waachiliwe na hawa watekaji waliowateka. Kimsingi kwa kweli, kama kiongozi wa dini ninawahitaji watu, na sijui hata walipotekwa labda kama watu wameuawa katika hali gani, kwa sababu kumbuka pia Mungu afurahi kifo cha mwenye dhambi, angetamani wote watubu wapate kurejea kwake. Sasa haifurahishi kuona mtu ametekwa, haifurahishi kuona mtu amepotea, haifurahishi kuona mtu hayupo, kwa sababu ziko jamii zinazoumia na zinazopita kwenye wakati huu mgumu. Lakini ukirudi kwa upande wangu, ndugu mtangazaji, kama ambavyo umeniuliza, ninalo jibu la kujibu. Mara nyingi hakuna kitu kinachotokea pasipo na sababu. Lazima zinakuweko sababu zinazosababisha jambo fulani kutokea. Na mimi pia sio kwamba siko duniani, niko duniani na nasikia mambo kadha wa kadha yakizungumzwa na watu tofauti tofauti, na pia napitia mitandao ya kijamii kwa sababu kuna vitu mle vya kujifunza, lakini kuna vitu vingine tunavipata kama taarifa na kadhalika na kadhalika. Kimsingi kuna shutuma zinakuwa zinarushwa toka upande mmoja kwenda upande mwingine, toka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini mimi kwa mtazamo wangu kama mchungaji, shutuma hizi zinaposhutumiwa kutoka upande mmoja kwenda kwa upande mwingine, kunakuwa kuna jambo fulani linahusishwa kwamba ni kwa sababu ya jambo hili tunaamini pengine ndio maana huyu katekwa, ni kwa sababu ya jambo hili ndio maana tunaamini mtu huyu amefanyiwa jambo hili baya. Nitakupa mfano wa kijana mmoja ambaye alitekwa, nafikiri ni Mbeya huku. Yule kijana sikumbuki jina lake, lakini nakumbuka kwamba kesi ilifikishwa mahakamani na baadaye Watanzania kwa nia njema tu baada ya hukumu walichangisha michango yao na fedha zilipatikana na akaachiliwa huru kutoka gerezani.
Kutoka gerezani. Anaitwa Chaula.
Yes, nafikiri ni Chaula, ndio, ni Chaula. Kwa kweli kijana ambaye nimekuwa naomba sana pia, kwa sababu mara tu baada ya kutoka gerezani watu wasiojulikana walikwenda wakamteka na mpaka sasa ijulikane yuko wapi. Ni jambo linaumiza kwa namna moja au nyingine, lakini pia yako matukio kadha wa kadha. Lakini sasa kwa hii kesi ya Chaula ukiitazama katika mtazamo tu wa kawaida utaona wengi wanaozungumza kwenye mitandao katika ule ukweli na uhalisia ambao nitauzungumza, wanasema labda imehusika serikali kwa sababu siku za hivi karibuni alikuwa amemsema vibaya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana ametekwa na ndio maana ametoweka. Kwa kumbuka mwanzo nilikwambia kwamba zitakuweko sababu fulani.
zinazowafanya hawa watu wafikie kuamini kwamba yawezekana ni fulani ndo aliyefanya hili tukio. Unaona? Sasa kimsingi, ili mambo haya yasiweko, ili mambo haya yasitokee, mimi kama mchungaji nitarudi kwenye Biblia Takatifu. Biblia Takatifu katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 kuanzia mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Baba asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipua na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Sasa kama unakumbuka nilichokirejea kwamba kuna sababu zinatengenezwa. Kwa hiyo kuna kitu kilianza, kuna shida ilianza mahali fulani. Na hii shida ni ipi? Shida ni huyu mwanangu Chaula alichoma picha ya rais anayetosha kuwa mama yake mzazi. Sijui labda kulikuwa kuna utashi gani alikuwa nao, akachoma ile picha ya nani? Ya rais. Na kuna maneno alikuwa ameyazungumza ambayo hayana uthibitisho wa moja kwa moja. Sasa yawezekana rais hakujua kama picha yake imechomwa, hakujua kama kuna maneno magumu yamezungumzwa kwa niaba yake. Lakini rais ni kiongozi wa nchi. Na neno la Mungu linasema hivi, tuwatii wenye mamlaka. Kwa hiyo rais kama kiongozi wa nchi, na tunaposhauriwa na neno la Mungu kwamba tuwatii wenye mamlaka, maanake nyuma ya wenye mamlaka kuna watu wengi sana ambao wengine hata huyo mwenye mamlaka mwenyewe hawajui kabisa, hawajui kabisa, ambao watakapoona aidha mwenye mamlaka kwa namna moja au nyingine ametukanwa, amesemwa vibaya katika hali ambayo hawatapendezwa nayo, wanaweza kufanya reaction ambayo inaweza ikaleta madhara. Nitakupa mfano. Nakumbuka wakati naanza kanisa miaka 2013, kuna binti mmoja nilikuwa naye hapo kanisani, na yule binti alikuwa ni shemasi. Na kwa sababu hiyo sasa akapita sehemu moja ambapo akasikia watu wananisema mimi vibaya, wanamsema mchungaji wake vibaya. Baada ya kusikia kwa watu wanamsema mchungaji wake vibaya, aliamua kupigana na wale watu. Yuko hata hivi leo, alipigana kabisa. Sasa taarifa zilipokuja kunifikia mimi, nikamwambia no, sisi tuliookoka hatuishi hivi, hatulipizi jino kwa jino, hatushindi ubaya kwa ubaya, tunaushinda ubaya kwa wema. Nikakaa chini, nikamfundisha, nikamjenga. Lakini mimi nilikuwa niko kazini, sina taarifa, sijui kinachoendelea kwamba huko yeye kapigana. Kwa hiyo mwenye mamlaka yote, kama nilivyosema awali, anakuwa na watu nyuma wanao watu ambao wangetamani asemwe vizuri, wangetamani azungumzwe vizuri. Unaona, kama itatokea ndivyo sivyo, kuna uwezekano hata mwenye mamlaka akawa na taarifa, kama ambavyo mimi sikuwa na taarifa kabisa, na sijui mwenye mamlaka yupi. Anaweza kuwa mwenye mamlaka kwa maana ya mwenyekiti wa chama fulani, anaweza kuwa mwenye mamlaka kwa maana rais wa nchi, anaweza kuwa mwenye mamlaka kwa maana ya kiongozi fulani mkubwa, anaweza kuwa mwenye mamlaka kwa maana ya kiongozi wa kiroho. Wako viongozi wa kiroho hapa Tanzania, ukiwagusa utatukanwa vibaya mno. Kwa nini? Kwa sababu wameingia kwenye mioyo ya watu. Likewise ndivyo ilivyo kwamba unapomgusa mwenye mamlaka fulani, hujui watu gani wameingia kwenye mioyo yake, hujui watu gani wamekuwa sababu ya kuinuliwa kupitia huyo mtu. Unaona, amefanyika sababu ya kuinuliwa kwao. Kwa kimsingi, ili machafuko yasiweko na uharibifu usiweko, tusisikie utekaji labda sijui umetokea katika hali ambazo ni za kihalifu, ni za jamii yote kwa ujumla wake iumizwe na hali za jinsi hiyo, basi ni iwe haihusiani na mtu kumsema vibaya mtu awaye yote. Ukishamsema mtu vibaya, unaondoa security yako mwenyewe, unaongea ulinzi wako mwenyewe, kwa sababu unaponisema mimi vibaya, huwezi kujua jirani yangu akikusikia anajisikiaje, kwa sababu huwezi kujua nilimsaidiaje jirani yangu kufika hapo alipo. Kwa ili tuwe tuna amani, ili tuishi vizuri, tunatakiwa kila mmoja amlinde mwenzie, kila mmoja azungumze vizuri kuhusu mwenzie, asiweko yote anayetamani mtu awaye yote afanye mambo ambayo yanauchukiza moyo wake au moyo wa mtu mwingine. Kama vile sisi tunavyopenda kutendewa mema na watu, vivyo hivyo ni kiu na ni haja ya watu wengine tuwatendee mema pia. Kama usivyopendwa kunenewa mabaya, vivyo hivyo ni kiu na ni haja ya watu wengine pia hawapendwi kunenewa mabaya. Kwa unapomnenea mabaya mtu, mtu ana familia, mtu ana ndugu, mtu ana jamaa, mtu ana marafiki wanaomzunguka. Anaweza yeye asireact akawa na moyo mzuri, lakini vipi kuhusu hawa ndugu wanaomzunguka? Vipi kuhusu hawa watu wengine ambao wako karibu yake? Vipi kuhusu watu wanaomzunguka? Kwa kimsingi ni kutafuta kuwa na amani na watu wote, na ukipata hiyo amani na watu wote, unajihakikishia usalama wa kwako binafsi. Naam,
Sawa. Turudi kwenye huo mfano ambao umeutoa wa Chaula ambaye alichoma picha ya rais, zeni akapelekwa gerezani, akachangiwa, saizi kapotea. Kwenye yale maneno ambayo aliyazungumza, kuna maneno ambayo ilionyesha dhahiri ya kwamba kuna namna hakupenda namna ambavyo serikali yani hakupenda namna ambavyo serikali inapambana na wimbi la ushoga. Sasa swali ni je, ukiona kuna jambo halipo sawa pengine kwenye nchi yako, unaona hili jambo mbona linaendeshwa ndivyo sivyo, swali ni huruhusiwi kuzungumza? Hutakiwi kukemea? Au ipi njia nzuri ya kufanya?
njia ziko nzuri za kufanya, na niseme sio kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazuia kwa namna yoyote ile watu wasitengeneze asasi zenye nia nzuri tu ya kukemea mambo ya ushoga, kwa sababu mimi binafsi sijasikia kiongozi yeyote wa kisiasa hasa walioko madarakani, nazungumzia hasa walioko, akisimama kwenye jukwaa na kuunadi ushoga kwamba sasa inakuwa ajenda ya kitaifa, labda na taifa linaingizwa kwenye ushoga. Sijasikia kiongozi yoyote wa kisiasa akisema, ambaye yuko madarakani au ni watawala kwa sasa, ambaye amesimama kwenye majukwaa na akasema anapiga marufuku kutengeneza au kusajili asasi zitakazosimamia zitakazohakikisha zinasimamia swala la ushoga likakemewa vikali. Tuna ndugu yangu, baba yangu, rafiki yangu Mwakyembe, yuko na binti mmoja ameokoka, yule binti ambao wamefanya research nzuri kabisa, wamekwenda wamefanya presentation kwa wachungaji, wamefanya presentation maeneo tofauti tofauti. Tulisikia mmoja wao ametekwa au amekamatwa au amekatazwa asiseme au amezuiliwa au amefikishwa mahakamani kwa sababu amekemea ushoga. Kwa nafikiri ni utashi binafsi. Mimi sioni wapi Mheshimiwa Rais Samia aliruhusu ushoga, sioni wapi kiongozi yoyote wa kisiasa ameruhusu ushoga. Kwa maana nasema ni swala tu la utashi, na yule ni mtoto mdogo na mara nyingi napozungumzia habari zake naguswa kwa namna tofauti sana kwamba nafikiri tu alihitaji kusaidiwa, na kimsingi katika picha ya ujumla nasema wazi kabisa, mimi sijasikia kiongozi yote aliye madarakani ambaye anasema ushoga uendelee au anamzuia mtu yeyote kufanya utaratibu wowote mzuri wa kupinga mashoga. Lakini tuache hilo tu. Tumeshuhudia kwenye vyombo vya habari mara kadha wa kadha, wakuu wa wilaya wanaenda wanafunga baadhi ya asasi ambazo zilisajiliwa Kwa malengo fulani, lakini ndani yake zimeonekana zinafanya vitu tofauti na vile ambavyo zile asasi zimesajiliwa. Manake nini? Manake serikali iko pamoja na Watanzania kuhakikisha kwamba swala la ushoga, swala la maadili linadumishwa, linawekewa mkazo, linawekewa kipaumbele cha pekee. Mheshimiwa Rais, tumemsikia pia hata juzi alikuwa Songea, tumemsikia pia akisema kwa nguvu sana juu ya swala la maadili na kukemea kabisa mambo ya ushoga kabisa. Kwa sasa sijui hizi taarifa labda kuna sehemu hazifiki na wengine hawasikii. Sasa kama rais anasimama anapinga ushoga, alafu akasema rais ameruhusu ushoga, alafu kashika picha yake ukaichoma moto, alafu
Alisema ameshindwa kupambana na ushoga.
ameshindwa kupambana na ushoga.
Akusema ameruhusu.
Rais hapambani peke yake. Sisi wote tunatakiwa kushiriki kwenye vita dhidi ya ushoga. Rais peke yake hatasimama akakemea ushoga akaweza, kwa sababu ushoga unafanyika vyumbani kwetu, kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo yeye akisimama na kusema mara moja, sisi tunatakiwa kuichukua kauli ya rais kama kiongozi wa serikali, kama mamlaka ambayo Mungu ameisimamisha kwa sasa Tanzania, na tukatembea nayo kwenye nyumba zetu kusa tukapambana. Kwa hiyo mwanangu, ilikuwa ni wajibu wake kuhakikisha kwenye lile eneo analoishi apite nyumba kwa nyumba, ikiwezekana atengeneze na vipeperushi kwamba jamani, ye ushoga ni mbaya, una madhara haya, changamoto zake ni hizi. Sidhani kama kuna mtu angemzuia, ndugu mtangazaji. Sasa rais apambanaje? Ashike bunduki, apite sehemu, atafute mashoga, apige risasi? Nani anawajua mashoga? Mashoga ni sisi tunao mitaani kwetu, ni sisi tunao majumbani kwetu, ni sisi tunao kwenye sehemu zetu za kazi, kwenye sehemu zetu za biashara. Kwa sisi ndio tulikuwa tuna wajibu wa kwanza kuhakikisha kwamba tunapambana na ushoga. Ndio maana nimesema mwanzoni kwamba ni swala tu la elimu halikufika ipasavyo, ni swala tu la utashi na ni swala la ufahamu. Ndio
Sawa. Ametekwa mpaka sasa hajulikani alipo. Lakini si huyo tu ambaye hajulikani alipo, kuna wapo wengi, lakini wengi wao wakiwa ni wanachama wa Chadema. Sasa watu wamekuwa wakihisi moja kwa moja kwamba kuna uwezekano kwa sababu walikosoa jambo hili kwenye serikali au waliongea jambo hili ambalo pengine inaweza kuwa limewauzi viongozi wa serikalini, ndio maana hawa watu wameamua kupotezwa. Sasa si mimi bali ni hisia za watu. Pengine kwenye hili la watu kuhisi moja kwa moja kwamba pengine serikali inahusika, wewe ukiwa kama mtumishi wa Mungu una lipi la kusema?
moja kati ya mtaji muhimu wa serikali ni watu. Sidhani kama kuna serikali duniani ambayo ingependa watu wake watekwe, ingependa watu wake wapotee, ingependa watu wake waangamie. Sidhani kama kuna serikali ya namna hii, na kama ipo sijui. Ila nimesema hivi mwanzoni kwamba kama kuna serikali inatawala na wewe utaisema vibaya hiyo serikali inayotawala, kumbuka serikali inayotawala haitawali kwa shauri lake. Mamlaka ya serikali yoyote unayoiona duniani, iwe mbaya au nzuri, inatokana na Mungu. Na Mungu asipotaka serikali yote iweko, inaishia hapo, haiwezi kuendelea. Na kimsingi sio jambo zuri kuisema vibaya serikali yoyote. Na kibiblia ziko serikali nyingi tunaziona za mfano kwenye Biblia, na hizi serikali zilihusika kwenye kufanya mauaji pia. Kwa mfano Suleiman wakati anaingia kuwa mfalme sasa wa taifa la Israeli kwa mara ya kwanza, alikuweko ndugu yake ambaye alitamani pia kuwa kiongozi, kuwa mtawala, na alikuwa na haki ya kuwa mtawala, lakini Mungu alikuwa amemridhia nani? Suleiman. Suleiman alifanya nini baada ya kuingia madarakani? Aliua wale ndugu wote ambao walitamani kushiriki pamoja na yeye kwenye walitamani kuchukua ule utawala kutoka mikononi mwake. Umeelewa vizuri? Na sio kwamba aliua, ni watu walienda wakafanya nini? Wakawaua. Sema waue wote, wakaenda wakawaua. Kwa ni hivi, Kwenye swala la mtu mmoja kutafuta kuwa na amani na watu wote ni swala bora na lina umuhimu wa pekee, kwa sababu linatengeneza ulinzi wa mtu binafsi. Lakini pale ambapo utaziingilia mamlaka, nimesema tokea mwanzo kwamba utakapoziingilia mamlaka katika namna yoyote ile, unatangaza na vita na watu wengi ambao wengine hata hizo mamlaka zenyewe haziwajui. Utatengeneza vita, utatengeneza uadui. Kwa inategemeana na kinywa chako kinatoa nini, kinasema nini na kwa wakati gani. Kwa tunatakiwa kujilinda sana na tunayo yazungumza, kujilinda sana na tunayo yasema. Tunaweza tukasema mambo mengine yakasababisha uchungu, kama ambavyo tumesoma kwenye neno la Mungu. Watu wengine wakasikia uchungu, watu wengine wakajisikia vibaya, watu wengine wakareact. Maneno yana nguvu sana. Kwa hiyo ni muhimu kupima ni nini tunachokizungumza, na je, kitakaposikiwa na watu wengine watakichukuliaje hiki tunachokizungumza. Sasa umezungumza kwa habari ya vyama vya kisiasa ambavyo sikutamani kuvitaja majina, lakini umezungumza kwa mfano chama cha Chadema. Chama cha Chadema ni moja kati ya chama ambacho ningesema kilikuwa ni chama labda cha kupigiwa mfano kwa sasa katika taifa letu la Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu ni chama pekee kimewahi kuwa na wabunge zaidi ya 100 kwenye bunge. Ni chama pekee kimewahi kuwa na ruzuku kubwa inayokaribia pengine Chama cha Mapinduzi katika nchi ya Tanzania. Na moja ya nia kubwa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, sijui kama ni nia ya dhati, sielewi, ni kuja kushika muhimili wa dola, kushika muhimili wa dola ndio lengo pengine la Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini ninapoitazama hii nia, sijui mlengo wake hasa ni nini, kwa sababu kama mlengo wake mkubwa ni kusaidia wananchi mathalan, mimi kama mchungaji nina ushauri tofauti. Mimi sioni kama kwenda kwenye majukwaa, kutumia fedha nyingi, kuzunguka maeneo mengi, kukodi helikopta, kuzunguka kule na kule, kuna tija kwa wanachama wao. Sidhani kama kuna tija kwa nia yao njema ya kuingia Ikulu na kuyapata madaraka. Sidhani kama kuna tija. Badala yake nafikiri chama kama Demokrasia na Maendeleo kingewekeza kwa watu. Ukiwekeza kwa watu umewapata watu. Ukiwekeza kwa watu unapata nguvu ya umma. Ukipata nguvu ya umma una uwezo wa kufanya chochote unachokitaka. Na tunawekezaje kwa watu? Tuchukulie Chama cha Mapinduzi leo, kina shule zake zinaitwa shule za wazazi, kina frame za maduka, kina viwanja vya mipira. Huko kote kimeajiri watu, kimeajiri huko mashuleni, kimeajiri. Sasa nafikiri Chama cha Demokrasia na vyama vingine vya kisiasa vingekuwa na lengo zuri la kuchukua dola, vinge replicate the same, yani vingetumia mfumo huo lakini kwenye ubora wa kisasa. Kwa mfano, kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye ruzuku yake kubwa kingejenga shule za kisasa za mfano za kuigwa ambazo ada yake ingekuwa nafuu sana, lakini zingeweka walimu wazuri sana ambao wangefundisha vizuri mno, na hizo shule zingekuwa zinafaulisha kuliko shule tunazozifahamu. Maanake nini? Wange gain trust kutoka kwa watu, watu wangewaamini, wangeanza kuingia kwenye mioyo ya watu. Lakini pia ona kundi kubwa la vijana, kubwa tu la vijana ambao hawana ajira. Huo ni mtaji mzuri sana. Vipi kama tumepata ruzuku ya mwaka mzima bilioni 2, ni matrekta mangapi ambao tunasema tuchukue matrekta, tuchukue vijana 50, tuwapeleke kozi za corporate hizi mashine ambazo ni tractors, then tutengeneze shamba la kupigiwa mfano likawe labda sehemu fulani hivi ambako vinastawi vitunguu au yanastawi maua, kukalimwa vizuri kwa mfano wa kisasa, ajili pale ndani vijana 3,000 4,000 wanaofanya hiyo project kwenye hivyo vijiji, halafu vuna mazao yako, kwa sababu tayari mna chama kama chama kina exposure, kinafahamiana na watu nje, kinafahamiana na kimejenga rapport, kina watu wengi sana kule nje.
Kitumie hii fursa sasa kuzalisha, na huko kuzalisha hawa vijana wote 2000 walioko kwenye hili eneo, walioajiriwa kwenye ile eneo kwenye mradi wa kilimo, watakuwa na wake zao, watakuwa na watoto wao, watakuwa na jamaa zao, ambao wote wanafaidi kutokana na huu mrija. Hapo hapo kuna shule za sekondari za nini. Hilo eneo lote la kijiji cha hizo eka 800, wafanyakazi wale tunawalipa ambao wako kwenye lile eneo, tayari tumeigain mioyo yao, wako pamoja na sisi. Kwa hivyo vyama vikiwa vina lengo la kuchukua dola, vianze kwa mfano wa kuigwa huku chini. Kwanza kwa swali kwamba hiyo sio kazi ya vyama vya siasa. Sasa unaposema hiyo sio kazi ya vyama vya siasa, wakati chama kilichoko madarakani ndio haya kimeyafanya, hutakitoa hicho chama. Kwa sababu hicho chama kina shule mia ngapi ziko huko mtaani? Kuna mahedimaster humo, kuna wakuu wa shule humo, kuna watu wa taaluma humo, kuna walimu humo. Wote hawa wakiamka asubuhi, wakifika wanakutana na ukuta wa kijani na njano na nyundo na jembe. Wakiingia darasani kufundisha wanakuta kuta za njano zimeingia kwa watoto, zimeingia kwa walimu, zimeingia kwa kila mtu. Kwa hiyo mimi kidogo nilifanya masoko. Kwa hiyo zile rangi zile zina impact. Zina impact. Kwa hiyo inakwenda mwisho wa siku hawa wanakuja kuwa wapiga kura wa nani? Wa Chama cha Mapinduzi. Wanakuja kuwa wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nina mtazamo tofauti. Mimi ningekuwa mimi kwa mfano, sisemi kwamba mwingine afanye kama mimi. Sioni sababu kabisa ya kusimama kwenye majukwaa na kupiga makelele majukwaani hata kidogo. Ningefanya hivyo kwa wakati fulani tu, lakini nguvu kubwa ningeiwekeza kwenye kuhakikisha kwamba nainua maisha ya watu kwa vitendo. Na katika kuinua maisha ya watu kwa vitendo, hakika utaipata hiyo mioyo ya watu. Ukiipata hiyo mioyo ya watu, umepata mamlaka, kwa sababu sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Naam.
Sawa. Bila shaka utakuwa umeeleweka vizuri. Nataka turudi pale kwenye utekaji tekaji. Nini kifanyike ili watu ama vijana wasijikute na wao sasa wameingia kwenye kutekwa? Nini kifanyike?
Kikubwa, utekaji una sura kadha kadhaa kwa jinsi ambavyo nimeutazama. Huko huu mtu anatekwa kwa sababu aliongea vibaya juu ya fulani. Mtu anatekwa kwa sababu za maslahi tu, labda kwa mfano ni mtu ambaye anafanya biashara fulani na mwenzake na wamedhulumiana, wanaweza kutekana katika namna ya kulipizana visasi. Na tunasikia pia watoto wadogo wametekwa, ni sababu nyingine za kishirikina na kadhalika na kadhalika. Hizo tumesikia pia jeshi la polisi hivi karibuni wametangaza kukamata baadhi ya watu ambao wamejihusisha na vitendo hivi vya utekaji na nini hawa kwa watoto na nini. Lakini liko ambalo linahusishwa na mambo ya kisiasa. Kwa hili naomba ni wasii sana Watanzania wenzangu, kwa moyo mmoja na kwa nia njema kabisa, kwamba kunguru mwoga anakimbiza ubawa wake. Hakuna bingwa juu ya mtu mwenye mamlaka. Hili mimi nalisema wazi. Nitakupa mfano. Yesu wakati yuko duniani amekuja kuleta wokovu. Kuna mtu alimtangulia, very important person, anaitwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alifanya kazi kubwa, na Yesu mwenyewe akakiri kwamba hakuna mtu mkuu katika uzao wa mwanamke kama Yohana Mbatizaji. Sasa nini kilitokea kwa Yohana Mbatizaji? Kuna mtu alikuwa na mamlaka. Yule mwenye mamlaka akaamua kuchukua mke wa ndugu yake. Yohana akamlaumu mwenye mamlaka kwa kuchukua mke wa ndugu yake. Akamwambia, wewe bwana Herodi, kwa nini umechukua mke wa ndugu yako? Kwa nini umefanya hivi? Akakamatwa akawekwa ndani. Wakati yuko ndani akatuma wanafunzi wake waende kwa nani? Kwa Yesu. Wakamuulize kwamba hivi wewe Yesu ndo wewe tulikuwa tunakusubiri au tumsubiri mwingine? Unaona?
Ni kwa nini alifanya hivi?
Alijua bwana mkubwa yupo, kwamba hata nikilaumu hapa Hamna shida, bwana mkubwa yupo, atakuja hapa atasaidia, kwa sababu nimeshamwandalia njia. Lakini what happened, guess? Ni kwamba Yesu akawarudisha wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, akamwambia, Bwana mwambieni Yohana bwana, kama anasikia watu wanafunguliwa, anasikia maiti zinarudi kwa watu wazima wenye afya, mwambieni heri mtu yule asiye na mashaka na mimi kabisa. Sasa siku chache baadaye Herode alimkata kichwa Yohana Mbatizaji. Uliona Yesu amezungumza hata sehemu moja au akamkemea Herode? Yesu hakuwahi kumkemea Herode, hakuwahi kuikemea mamlaka, hakuwahi kupaza sauti ya mamlaka yote, zaidi ya kumwambia Herode kwamba mamlaka ulionayo ni baba yangu amekupa. Kama baba asingalikupa, basi hiyo mamlaka isingekuwa na nguvu na wewe kamwe. Usingekuwa na hiyo nguvu, usingekuwa nayo, ni baba amekupa. Sasa unaposema mimi nisimame kukemea serikali, unaposema ukemee serikali, kwenye misingi ipi? Kwenye misingi ipi? Nijuacho kikubwa tunachotakiwa kufanya ni kuomba juu ya mamlaka. Hili tumeamriwa kwamba tuziombee mamlaka, lakini sio tuzikemee mamlaka, tuziombee mamlaka. Hilo liko wazi. Mwenye mamlaka anaweza kufanya lolote. Nakupa mfano wa Daudi tena. Daudi kama mfalme wa Israeli kulikuwa kuna vita inapigwa, na hapo kukawa mmoja wa wanajeshi wake walioenda vitani alikuwa anaitwa Uria. Sasa siku moja wakati amepanda juu ya dari, anazunguka zunguka kule darini, akachungulia chini, akaona kuna mwanamke anaoga kwenye mabafu ambayo hayana mapazia, anaoga yuko uchi. Alipomwona yule mwanamke anaoga yuko uchi, akavutiwa, akamtamani. Baada ya kumtamani, akataka kulala naye. Akatuma wafuasi wake, wakaenda wakamwita. Walipoenda kumwita, akaletwa, akapandishwa pale kwa Daudi. Daudi akamuuliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni mke wa Uria na nini, akajitambulisha. Lakini Daudi akalala naye. Na baada ya kulala naye yule mwanamke akapata mimba. Alipopata mimba, Daudi akaagiza, mwambieni Uria aje. Uria alipokuja, Daudi akamwambia nenda kalale kwa mkeo. Uria akakataa. Akasema siwezi kwenda kulala kwa mke wangu wakati majeshi ya Bwana yako vitani. Daudi alipoona mimba kwa mke wa Uria, alitaka ile mimba amsingizie nani? Uria. Lakini haikuwa hivyo. Uria akalala pale kwa Daudi. Daudi alipoona Uria hakwenda kulala kwa mkewe, akaandika ujumbe akampa Uria apeleke kwenye kikosi, kwa mkuu wa kikosi. Ule ujumbe unasema huyu Uria apelekwe sehemu yenye mapigano makali makali, akafie hapo. Na kweli alienda pale akapigwa, akafa, akafia pale, akaisha. Daudi akachukua mke wa Uria akajiozesha, akawa mke wake sasa. Na ndio mamake nani unajua? Ndio mamake Suleiman. Unaona mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo ukicheza na mwenye mamlaka, unacheza na nafasi yako mwenyewe. Unacheza. Acha hizi habari za demokrasia. Kwenye hizo nchi zenye demokrasia ambayo imeshika kasi, watu hawachezi ovyo na wenye mamlaka. Hawezi kusema lolote analojisikia, hawezi kufanya lolote analojisikia, kwa sababu kama mwanzo nilivyosema, mwenye mamlaka ana watu wengi walio pamoja naye ambao pengine taarifa zote unazosema mbaya kuhusu mwenye mamlaka hata zisimfikie, ila hawa zinaowafikia sasa. Nilisema ana watoto, ana ndugu, ana jamaa, ana watu waliowasaidia, ana kundi kubwa la watu hapa nyuma, mpaka anafikia kuwa na nafasi ya kuwa na mamlaka. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba una usalama wa kwako binafsi, ni muhimu kujihakikishia kwamba wewe mwenyewe unachokisema, unachokizungumza, unachokifanya hakimwathiri mtu mwingine. Tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Nimekupa mfano wa Yesu. Yesu hata siku moja hajakaa sehemu akaanza kuwasema vibaya watu wenye mamlaka. Kwani wenye mamlaka wakati huo hawakuwepo?
Walikuwepo. Alijua huu ni wakati wao, na yeye ni mwenye mamlaka pia, na kuna wakati wa mamlaka yake, na mamlaka yake itakapofika, mamlaka hizi zitanyamaza. Na ndio maana tunaona Yesu katika hali ya kuzitii mamlaka anafika sehemu mpaka analipa kodi. Nataka niseme hivi kwamba katika uwazi kabisa, kama mtu utacheza na mamlaka kabisa kabisa, unacheza na hatima yako binafsi. Huo ndo ukweli kabisa, huo ndo ukweli wa wazi. Unapocheza na mamlaka, unacheza na hatima yako binafsi. Lakini pia ukitaka mamlaka, hakikisha umeingia kwenye mioyo ya watu. Unaingiaje kwenye mioyo ya watu? Wekeza kwenye mioyo ya watu. Unawekezaje kwenye mioyo ya watu? Hakikisha unajenga mambo ya msingi mazuri yatakayowafanya watu waone kwa vitendo pasi na shaka kwamba kuna hatua unaipiga kuelekea kuwasaidia kufikia malengo fulani. Ngoja nikuulize swali. Unaweza ona labda kuna kipindi fulani kulikuwa na shutuma kwamba wenye mamlaka wanatembelea magari fulani ya kifahari, wanatembelea magari yanayokunywa mafuta. Nikuulize swali, kwenye vyama vya siasa vingine, mimi sitaki chama cha upinzani, kwenye vyama vya siasa vingine tulivyo navyo, watu wangependa kutembelea magari ya namna gani? Viongozi wanatembelea magari ya namna gani? Hayo ya gharama. Kwa hiyo watakaporudi huku bado wanatembelea yale yale ya nini? Ya gharama.
Nataka turudi pale, usicheze na mamlaka. Ni neno ambalo lina maana kubwa, lakini kuna watu litawapa uoga. Pengine mtu asipolizishwa na namna ambavyo watu wenye mamlaka wanafanya, nini afanye?
Kila mamlaka ina utaratibu wake ya namna ambavyo unaweza ukafikisha taarifa za namna fulani ambayo hujaridhishwa na utendaji wa hiyo mamlaka, na mamlaka zikasikiliza. Na sio kweli kwamba mamlaka huwa hazifanyi nini? Hazisikilizi. Mamlaka huwa zinasikiliza. Lakini pia ili mtu akusikilize inategemeana na wewe umeendaje kwa huyo mtu mwenye mamlaka, umemfikiaje huyo mtu mwenye nguvu. Kama utamfikia huyo mtu kwa kumkejeli, unafikiri atajibu haja ya kile ulichompelekea? Atakichukulia na chenye mzaa. Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Ukienda kimizaa mizaa atachukulia mzaa mzaa, lakini ziko taratibu. Kwenye maeneo mengi ya huduma kuna masanduku ya maoni, kuna email siku hizi za hizi wizara mbalimbali, tena email za makatibu wakuu kabisa zipo, kuna email za bunge, tuna namba za simu siku hizi za mawaziri, namba za simu za wabunge. Na tunaonaga watu sijui wana mwili Muhimbili wameshindwa kuutoa, wamempigia waziri fulani, wamepata solution, wametoa mwili, wamekwenda kuzika. Sasa kama jambo dogo kama hili linaweza likashughulikiwa na likapatiwa ufumbuzi, vipi kuhusu haya mengine? Yanaweza pia akashughulikiwa na kupatiwa ufumbuzi, lakini nategemea umemwendeaje mwenye mamlaka. Hebu tuchukulie mfano hivi, mimi niko Muhimbili, nimefiwa, nina ndugu yangu. Mimi ni kitu ambacho kimewahi kunitokea, nilifiwa pale na nikapata msaada pale. Lakini kama ningesimama pale Muhimbili sasa, nikaita vyombo vya habari sasa, nikasema wao wenye mamlaka ni wabaya sana, wametengeneza masheria mabaya sana, ona mwili wa ndugu yangu uko mochwari, nashindwa kwenda kuuzika, nikasema vibaya, ningepata msaada? Nisingepata msaada. Lakini nilipofuata utaratibu uliopo, kuna wale human resources watu wako pale, hawa watu wa nani hawa wa no, sio human resources, ni watu wa sio haki za binadamu, ustawi wa jamii, wako pale watu wa ustawi wa jamii. Nikaenda kwa ustawi wa jamii, wakaniambia tufanye hapa, twende hapa, twende hapa. Baadaye nikapewa mwili na nilikuwa nimelipa pesa kidogo katika pesa nyingi ninazodaiwa. Lakini kama ingekuwa nimesimama kwenye mimbari sehemu fulani nikatukana, manake ningekuwa nimetengeneza maadui. Tena maadui. Hiyo ni kwenye hali ya kawaida tu. Hata ukiwa kwenye klabu fulani hivi unacheza, ukiongea vibaya pale kwenye klabu kuhusu watu fulani, utatengeneza maadui pale. Unaweza usifike kwako kwa sababu umetengeneza maadui pia. Kwa kutafuta kuwa na amani na watu wote kuna umuhimu Wa pekee, kuna umuhimu sana. Mimi ningesii ndugu zangu, wanangu, wazazi wangu, jamii yangu ya Watanzania, kila mtu kwa jinsi yake atafute kuwa na amani na watu wote, na watu wasiogope kufuata utaratibu mzuri ulioko kisheria wenye kanuni mbalimbali, ambao kama una changamoto zinaweza zikafika sehemu inayohusika. Na vyombo vya habari vitumike vizuri, kwani hatujaona vyombo vya habari vikiibua matatizo yaliyokuwa kwenye jamii ambayo hayajasikilizwa muda mrefu, na baadaye kuna mawaziri wanakuja mpaka hata kwenye mitandao ya kijamii tunaona kuna shida gani? Kwa mimi niseme hivi, mimi naogopa kifo zaidi, na naogopa kifo cha mwenye dhambi. Singependa watu wafe eti kwa kusema wanataka kukomboa taifa. Taifa linakombolewa kwa kuwekeza kwenye grounds huku chini, kuhakikisha kwamba watu wana mitaji, watu wana sehemu nzuri za kufanya kazi. Na huu ni wajibu wa vyama vyote, ni wajibu wa Chadema, ni wajibu wa CCM, kwa sababu Chadema tunaiamini, Chadema ina watu, iwekeze kwa hao watu. Hawa watu wakiwa giants ndio chama kinapata nguvu. Naam, ndio.
Kabla tujaanza kipindi, kuna neno moja lilitamka ningetamani pia watu walisikie. Ulisema namna mzuri ya kufanya utawala uwe mzuri ni kumwombea mtawala kwa Mungu. Pengine hili nataka ulifafanue vizuri ili watu pia wasikie.
Okay. Neno la Mungu linasema hivi, kabla ya mambo yote, kabla ya mambo, nataka tusali na kuwaombea wenye mamlaka ili iweko amani. Na neno la Mungu linasema hivi, mtu mbaya akitawala watu wanaugua, lakini mtu mzuri akitawala watu wanafanya nini? Wanafurahi. Lakini hii nguvu yote iko ndani ya watu wanaotawaliwa na hiyo mamlaka. Anasema mwenye haki wangu akijinyenyekeza akaomba, mimi nitaiponya nchi. Kwa kama kuna maumivu, kama kuna mateso, kama kuna magumu, ni wajibu wetu kupiga magoti kuliitia jina la Bwana wa majeshi. Sio wajibu wetu kuanza kutukana na kuzisema vibaya mamlaka. Hiyo hapana. Lakini Biblia inatufundisha kwamba tuzitii mamlaka. Haijasema tutii mamlaka gani. Haijasema tutii mamlaka ikiwa nzuri au haijasema tutii mamlaka ikiwa mbaya. Mamlaka zote tunapaswa kuzitii. Watiini wenye mamlaka.
Kwa kitabu gani?
Ni kitabu cha Warumi sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi, kila mtu na aitii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Yaani hivi, mamlaka zote unazoziona hata kama ni za kina Kim Jong Un zimeamriwa na nani? Na Mungu. Ziwe za kina Putin zimeamriwa na nani? Na Mungu. Ziwe za kina Daktari Samia Suluhu Hassan zimeamriwa na nani? Na Mungu. Kwa mamlaka zote zimeamriwa na Mungu, na ni wajibu wetu kuzitii, ziwe mbaya au nzuri. Sasa nani ana hatima ya kuzibadilisha ziwe mbaya au nzuri? Ni sisi. Tunazibadilishaje? Tunazibadilisha kwa kuomba, sio kwa kuzisema vibaya, kwa kuomba kwamba Mungu azibadilishe ziwe nzuri kama ni mbaya. Naam. Na ndio maana ninashangaga sana kwamba kuna kiongozi wa dini kwenye kanisa lake, yani yeye January to December mahubiri yake ni kukosoa, kunanga serikali. Sijui imeandikwa wapi. Nataka niseme hivi, tusichanganye kati ya mitume wa Yesu walipokuwa wanapitia upinzani wa Injili na sasa. Sasa hatuna upinzani wa Injili. Hakuna leo atakayenizuia kufanya mkutano wa Injili popote. Hakuna atakayenizuia nisihubirie watu waache dhambi, waache zinaa, waache ulevi. Hakuna anayenikatalia. Tumeruhusiwa kabisa kwa uwazi. Sasa unashinda asubuhi mpaka jioni ni kumsema huyu, kumsema huyu, kumsema huyu, kumsema huyu. Unaweza mbinguni usifike. Kwa sababu mwisho wa siku tunaangalia hatima. Haya yote tunayoyafanya duniani hapa si ni wapitaji tu na tunaondoka.
Utake usitake, uwe mwamba usiwe mwamba, uwe rais, uwe mwananchi wa kawaida, uwe vyovyote uwavyo, duniani tunaondoka. Sasa wewe unawajenga washirika wako na kuwatengenezea sumu ndani yao ya kuwachukia viongozi, wanaenda kinyume na neno la Mungu, wanafikiri kwa kuacha zinaa watafika mbinguni, kumbe wameacha zinaa lakini ndani yao wamelikaidi neno la Mungu. Naambia watiini wenye mamlaka, tena sio tu kuwatii, na kuwaombea hao wenye mamlaka. Umeelewa vizuri? Amen. Ndugu mtangazaji, ukitazama katika kitabu cha Timotheo ya kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Unaelewa vizuri? Kwa wajibu wetu ni kuwaombea na kuwatii wenye mamlaka. Paulo wakati anaongea maneno haya, sio kwamba alikuwa kwenye kipindi kizuri, ni kipindi ambacho kanisa linasukwasukwa mno, watu wanapelekwa kwenye mamlaka, kanisa linaburutwa kule na kule, lakini bado Paulo analisisitiza kanisa kuwatii wenye mamlaka. Kwa hiyo nashindwa kuelewa kwamba hizi guts zinatoka wapi. Je, ni shida iko wapi? Kwa sababu kimsingi nikijuacho mimi, sisi ni maministers, ni ambassadors, ni mabalozi wa ufalme wa Mungu duniani. Na huu ni ufalme tunajua unapita. Hao wenzetu wamepewa hiki kipande chao na kitafanya nini? Kitapita na kinakuja cha kwetu sasa. Umeelewa vizuri? Ambao tutatawala pamoja na Kristo. Je, kitakapokuja cha kwetu sisi, na sisi tutakuwa tuna watu ambao wanakana kuzungumza hivi? Sidhani. Kwa kama watumishi wa Mungu, mimi wito wangu mkuu kwao ni kuwaomba sana wajikite kuwaombea wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani. Sasa unaacha kuwaombea wenye mamlaka na wenye nguvu, unawasema vibaya. Hayo maisha ya amani yanatoka wapi? Hayawezi kuwako maisha ya amani. Tena mimi niseme kwa nchi kama za kwetu hizi kuna uvumilivu wa hali ya juu sana. Korea, hata ukiugusa tu vibaya unywele wa Kim Jong Un unaishia hapo. Hata ukinyoa mnyoa wake, sababu mnyoa wa rais haruhusiwi kunyoa mtu mwingine yote, unaishia tu hapo. Kwa kimsingi ni kwa sababu tu ya freedom tulionayo hivi sasa. Lakini na Paulo anazungumza haya, soma vizuri Biblia yako. Ni kipindi anapitia kwenye vipindi vigumu vya mashitaka, anapelekwa kule, anapelekwa kule, na anatoa usia kwa Timotheo. Ukienda huko mbele anasema hivi, yeye sasa anamiminwa, wakati wake umefanya nini? Umeisha. Anatoa mahusia na umeisha kwa sababu ameshitakiwa, yuko chini ya mamlaka, analindwa mpaka alipofikia kuuawa. Lakini anasema watii na kuwaheshimu wenye mamlaka. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwatii na kuwaheshimu wenye mamlaka ili amani iweko, na kuwaombea. Tunawaombea nini? Waamue vizuri. Tunawaombea wasiwe na roho za tamaa, wasiwe na roho za ufisadi na kadhalika na kadhalika. Haya tukifanikiwa kuwaombea wakawa watu bora watakaosimamia taifa vizuri, watu watafurahi. Watu watafurahi. Kwa huo ndio ningesema ningetamani iwe ni ushauri wangu kwa ndugu zangu viongozi wa dini, kwa ndugu zangu wachungaji na kwa ndugu zangu wa Tanzania. Naam.
Sasa tukiwa tunamalizia, pengine ukiwa kama mtumishi wa Mungu, mchungaji, sasa una ushauri gani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana na haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, sikujipanga sana kwa swali kama hili kwamba lingekuja, na bila shaka sijui, yawezekana yanayosemwa yanamfikia rais, au yawezekana kwa sababu rais ana wigo mpana pia wa kupata taarifa na taarifa zikawa zinamfikia. Ambacho ningeweza kumshauri Rais wa Tanzania, kwanza ni kuwa na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu ambacho tunakipitia kama taifa. Wengi watasema mengi kwa sasa, kuzuia watu kusema ni ngumu kwa sababu ya utandawazi na mitandao iliyopo. Hakuna kitu kizuri kama kukaa kwenye utulivu. Lakini jambo la pili, rais katika nguvu alionayo na mamlaka alionayo ni kuharakisha uchunguzi, kuvitaka vyombo vilivyo chini yake kuharakisha uchunguzi wa kesi wa tuhuma zilizopo za watu ambao wamepotea, lakini pia wameuawa. Aharakishe, avitake hivi vyombo viharakishe uchunguzi. Lakini pia sana ushauri wangu haukuwa umeegemea sana kwa rais, ulikuwa umeegemea sana kwa ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kwamba tunapoitafuta kuwa na amani na watu wote, pasi na shaka ni njia nzuri sana ya kulifanya taifa liwe na amani. Ndiyo,
Kuna lingine la ziada la kusema?
kwa kweli sina la ziada la kusema. Kipekee tu ni kushukuru wewe kwa kunitembelea, na pia ni washukuru Mbengo TV kwa kutenga muda wenu leo na kunitembelea hapa nyumbani. Mungu awabariki sana. Karibuni tena wakati mwingine pia mje mnitembelee.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru.